Yes, leo kwenye Enewz ya EastAfricaTV tuko na Eric Msodoki, Young Killer kutoka Rock City Mwanza, ni miongoni mwa wasanii ambaye alizungumza awali kwenye Enewz wiki chache zilizopita kwamba anakerwa sana kuona kwamba zinatoka orodha za wasanii wakali wa Hip Hop Africa na hakuna jina la msanii yoyote kutoka Tanzania. Leo kwenye Enewz anazungumza na kusema tuna wasanii wakali wa Hip Hop Tanzania, tuna hip hop bora Tanzania, ila kazi za wasanii wa hip hop za Tanzania hazifiki nje.
Ha, kuna siku pale kwenye bucha na kuita unang'ata kucha, ukayeyusha basi sijalala usiku kucha.
Nahisi kazi tu hazifiki sehemu zinazoonekana, position nzuri zaidi ya huko ambapo wenzetu zinafika. Lakini ukianza kuzungumzia kazi za yani wana hip hop Afrika Mashariki na Kati, bwana Bongo kiukweli ni hatari. Noma, yani wana maajabu, wanaweza kumstaajabisha mtu, lakini kazi tu hazifiki sehemu husika, kwa sababu anachoweza kukifanya labda tuseme Psycho D, sio kwamba mimi siwezi au my brother J Mo hawezi, lakini nyimbo zake inaweza kuwa zinafika sehemu husika, ndio maana wanapata nafasi. Lakini tunaweza, na ninaamini sio tu kwamba tusapotiane eti sisi kwa sisi, hapana. Pia hata katika hizo channels na hizo tuzo, naamini kazi zetu hawazipati kwa wakati na hawazioni. I think
So far umeshirikiana na Khaligraph kwenye kazi yako, baadhi ya kazi. Ye yupo, wewe umeshindwa nini wewe kuwepo hapo?
nimekwambia kazi zinawezekana zake zimefika sehemu ambazo zimestahili kufika. Kumbuka, ili uweko katika hizo tuzo kuna channel pia ambazo inabidi uwe nazo, I think, na pia hata katika maybe labda naweza kutaja jina labda MTV ni kituo, si ndio? Na hicho kituo ina maana lazima ufikishe kazi zako pale zichezwe, ili baadaye tuzo zinapokuja na wewe uwapie. Sasa unapopeleka zisipochezwa unapia vipi? Kwa hiyo hilo nalo linakuwa tatizo. So I think, lakini tunafanya kazi bora na hata mimi nastahili kufanya kuwekwa pale, na tena sio kuwekwa, kuchukua kabisa. Lakini ndio hivyo. Yeah.
Country Boy anasema kwamba wabongo hatusapotiani, ndio maana tumeshindwa kufika kule. Unadhani kuna nguvu ya mbongo kumpeleka mtu pale?
Sina uhakika na hilo, lakini tukienda na tafsiri hiyo pia sio mbaya, kwa sababu mwenzangu inawezekana kuna sehemu kafanya research na amegundua hilo. So inaweza ikawa na inaweza isiwe vile vile. Sababu sitaki kuamini kama wakina Khaligraph Kenya wanasapotiana kiasi hicho ndio maana wanaenda. Lakini mimi nachoamini tu kazi zinafika sehemu husika, wanapolenga zifike zinafika. So hicho number one.
Nahisi katushaonana zamani, sura singeni naikumbuka kwa mbali, niko rahisi kwa ule bila hayo macho ya
Hii imeonekana video bora zaidi na watu wanapata mashaka, hela umepata wapi?
Nafanya kazi, kwani hawanioni na show na nini? Hapa yenyewe nimetoka kwenye show mshikaji wangu. Kwa hiyo nafanya kazi, nafanya show hivyo. Kwa hiyo tunajidunduliza kidogo kidogo kwenye show, ukipata unaweka. Inapotokea unatakiwa ufanye video unafanya.
Tunaona sasa kwenye maisha yako ya muziki hauhitaji tena management kama wewe mwenyewe unaweza kufanya vitu vizuri kama hivi.
Nahitaji ikipatikana management nzuri, lakini kwa sasa napambana mwenyewe, lakini ikitokea tunafanya.
Kijana uliomshirikisha huyu inasemekana yupo kwenye management moja kubwa sana, na ndiye ambaye umetumia kama njia au nguzo ya kupita naye, ukiamini kwamba management yake inaweza kusupport. Hii ikoje?
Sababu tunafanya kazi, kama mimi naweza kumsupport pia hata wale wanaweza kusupport, kwa sababu wao wana nguvu pia sehemu nyingine. Kwa hiyo lengo la kufanya hii ni kusapotiana, na lengo la collaboration ni kushirikiana baina ya pande mbili, kuchukua mashabiki wa huko huko, kuchanganya mashabiki, kupata kitu kimoja, kazi yenye nguvu. So hilo ndio lilikuwa kubwa. Kwa hiyo tumetoa ili wao wasupport na mimi ni support. Yeah. Na nyimbo yangu mpya inaitwa Nahisi, fanya na Waridi. Kweli kweli
Watu wanapata shida kidogo.
shida iko pale pale.
Umenidilute soda na chai sikupi nafasi unitese kana jinyonga kwa tai fupi.